Vicky Kamata,
Naam, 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 naam.
mchambuzi bora kabisa.
Ni mimi hapa nimerudi tena.
Sasa na ukirudi wewe unarudi na balaa.
Ehe.
Sasa bwana Ally Kamwe amechangiwa.
Eh, ile faini.
Umeona eh? Ile wewe unaionaje? Ni sawa sio sawa?
Ah. Sijui tuseme ni sijui ni asili sisi tumezoea. Je, sisi kila kitu, mimi sidhani kama Ally Kamwe anakosa milioni 5 za kunanilia za kulipa faini.
Za kulipa.
Sidhani kama yeye ndiye anafanya kazi pale Yanga analipwa. Kwa hiyo yeye kuchangiwa, cha kwanza imeonyesha kwanza ni udhaifu. Kwa sababu ile ilikuwa ni swala dogo, yani ni swala ambalo lisingeweza kutoka nje.
Udhaifu.
Yaani yeye mwenyewe hata kama yeye angeshindwa, sidhani kama kuna watu pale, yani kumwambia hata mtu mmoja wawili tu, kuna hili jambo, yes.
Wale viongozi.
Lakini jambo kufika kutoka kwa wananchi, huyo mwananchi atoe kiingilio, huyo huyo unamwambia anunue kadi, huyo huyo alipie siku wanachama, huyo huyo amchangie Ally Kamwe, huyo huyo no, iko kitu. Sema mimi hapo wamezingua.
Kwa hiyo Ally Kamwe inaonekana kama hana hela.
Ukisema hana hela hivi kweli Ally Kamwe akosa milioni 5? Kweli?
Sasa inawezekana hela hazipo.
Inawezekana?
Inawezekana.
Ah, basi itakuwa ni maajabu.
Ni maajabu.
Mm.
Lakini sasa okay, wameshamchangia, maanake ni matatizo ya watu hao.
Mm. Mm.
Watu inawezekana pia wana hela za kuharibu.
Basi kama ni hivyo, tukubaliane kitu kimoja. Ally si amefanya kosa, sikachangiwa na watu. Kwa hiyo ni kwamba wale watu waliomchangia ndio wako juu yake. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunamwamlia. Si amechukua hela zetu. Kwa sasa hivi tutakuwa kabla hajaenda kusema chochote kile, tutakuwa inabidi kwanza aulize watu nikaongee nini? Kwa sababu sisi ndio tuna likitokea tena atarudi na kwetu.
Nikaongee nini? Nyie si ndo mtamchangia?
Eh.
Na pia si mchanga 10,000 eh?
Eh, mimi nimechanga. Kwa hiyo yaani kama inabidi atusikilize. Hapo ongea hivi. Ishia hapa.
Hiyo sio kafungiwa. Hiyo sio kapigwa tena faini.
Eh, usije tena ukatutia tena hasara.
Kwa sababu akifungiwa tena maana yake nyie ndo mnachanga.
Yes.
Alafu nyie mkichanga mambo yanakuwa sio.
Exactly. Eh, sababu unatoa hela ya mboga.
Kwa mfano 10,000 hapo yetu tungeila tukaila vizuri, lakini mwisho wa siku umechanga kwa Ally Kamwe.
Eh.
Umetuma kwenye ile namba yao ya kuchangia.
Yes.
Sasa hivi Ally Kamwe inabidi asubiri apangiwe na mashabiki cha kuongea ili asije akasababisha.
Yes, inabidi apangiwe. Asije akatuponza kwa sababu anachokiongea yeye anatuponza sisi, tunatoa hela zetu sisi.
Sasa bwana Yanga leo, Yanga wataenda Zanzibar kule kwenye mashindano ya Muungano.
Yes. Eh.
Wewe unaonaje? Yanga kule anaenda na Simba hayupo. Kuna mvuto kweli?
Mashindano sasa hivi naona kama limepoteza mvuto. Unajua kama Alex acha kuchocha na demu wangu kwanza tunachambua kitu cha maana.
Sawa. Haya. Sawa, nimeacha. Tuendelee.
Mashindano yamekosa mvuto kusema kweli. Kwa sababu ushazoea shindano lolote ili liwe na nguvu, kuwe kuna Simba, kuwe kuna Yanga. Sasa kama Simba yeye tayari kashajitoa hayupo, sioni yani hamna yani ile shamra shamra yale mashindano hayapo tena.
Inakuwa haipo tena.
Yes.
Kwa sababu pia Simba bila Yanga, Yanga bila Simba hamna kitu.
Hamna kitu. Na Yanga bila Simba hamna kitu. Yes.
Lakini kwa mfano kwa sasa hivi tuwashumu sasa Simba anamaliza mechi zake za kimataifa. Kwa hivi kwanza dua yako kwa Simba, jana ulishasema watafungwa eh?
Eh, nimeshamalizana nao.
Watafungwa. Yanga unaona kuna mechi wanaweza kupoteza kwenye ligi?
Kwa zilizobaki hawezi kupoteza.
Wanashinda mechi zote.
Yes.
Hivi mchezaji gani wa Yanga wa Simba ambao anatamani aende Yanga? Janchazi hakuwa yupo.
Ah, hapana.
Yupo Elie Mpanzu.
Ah, kusema kweli hapana. Labda uniambie. Kwa Simba sijaona.
Hujaona.
Mm.
Kwa Simba hawana wachezaji ambao wanaweza kucheza Yanga.
Hapana.
Hawana. Lakini Yanga wana wachezaji ambao wanaweza kwenda kucheza Simba.
Yes.
Kama
Bana mimi yale.
Aziz Ki,
Of course kwani huoni?
quality nzuri kabisa.
Eh.
Vizuri kabisa. Watu wanasema bwana Hamisa nani Aziz Ki kiwango kimeshuka kwa sababu ya Hamisa Mobetto.
Eh, sasa analisha sana uweze kanenepa. Mm.
Kwa hiyo Hamisa anaharibu mchezaji.
Eh.
Yanga wafanye nini sasa?
Wafungie kambini. Apate kicho aje afanye kilichomleta. Achague moja. Kaja Tanzania kufanya nini? Kucheza mpira, kufanya mapenzi.
Bwana ni mchambuzi Vicky Kamata.
No, apate kilichomleta iko tu. Mshika mawili moja umponyoka.
Azizi. Sasa Azizi kaamua kuingia kwenye mapenzi, moja linamponyoka.
Linamponyoka. Kwa hiyo kama hajadondoka astuke, arudi kwenye njia.
Arudi kwenye njia. Bwana huyu ni Vicky mchambuzi, na Vicky anazungumzaga ukweli siku zote.
Na Viki hajawahi kukosea.
Kabisa.
Vyote ambavyo nazungumzaga mara nyingi vinafanyaje?
Vinatokea.
Vinatokea. Kwa hiyo utamfollow Instagram ni Vicky Charles. Hana shida kabisa, mtoto mzuri eh. Sema hala.
Hala.
Ai hala.